Kuweza kuelimishana ama kujuzana mambo muhimu yanayokuhusu wewe mkaazi wa Kwale, hususan wewe mlezi, wewe mzazi, parent ama guardian. Manake kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvifahamu, manake unadili wewe ama unashughulikia mtoto mdogo, na mtoto mdogo siku zote nakwambia ni yule ambaye amekuja leo ulimwenguni, ana umri wa 0 hadi 17, miaka 17. Akishafikisha 18 huyo ni mtu mzima. Kwa hivyo kuna yule mtoto ambaye kuna vitu ambavyo yeye hafahamu, ni wewe uweze kumwonyesha, uweze kumfunza, aweze kuelewa ya kwamba kuna kwenda namna gani. Kwa hivyo siku hii ya leo ningependa kabisa kuzungumzia kuhusiana na kucheza kwa mtoto. Yaani huyu mtoto ni haki yake kucheza. Play. Tunaita play. Mtoto ni haki yake kucheza. Wewe ushapitwa na wakati, si wakati wako wa kucheza. Wewe unashughulikia mambo mengine muhimu, lakini ule mtoto usimbanebane, mtoto usimkunje kunje. Kuna watu wanalea watoto vibaya, maanake nitasema wanalea watoto vibaya. Mtoto unamzuia kucheza kwa sababu gani? Yaani bado sijaelewa hilo. Sijui ni kwa nini unamkunja kunja, unamzuia, unamkataza kabisa usiende kucheza. Basi hata kama hutaki acheze na mtu fulani ama na mtoto fulani, basi mruhusu ule mtoto acheze peke yake. Kuna vitu ambavyo mtoto anaweza akachezea peke yake akiwa peke yake na hatoboeka. Kuna toys zile, vile viji vitu vidogo vidogo ambavyo unamnunulia mtoto wako aweze kuchezea pale nyumbani. Vile pia vitamsaidia. Unajua ile kucheza ina mambo mengi, ina manufaa mengi. Akicheza, kwa mfano umemnunulia, kama ni mtoto wa kike umemnunulia yule mwanasesere, mdoli yule. Utamwona yule mtoto yuko busy kabisa. Utamuona anamfunga funga, anamvalisha nguo, anamvua nguo, anamvalisha, atachukua maji, atamuosha yule mtoto. Yaani atafanyia shughuli ambazo unashindwa huyu hizi vitu alizichukulia wapi, alizisomea wapi. Lakini ni wakati wake, ni haki yake, muache acheze. Atambeba pia. Yaani vile vile, yani unashindwa. Wewe kaa kando tu muangalie, utamuona. Sasa akifanya vile huwa kuna manufaa fulani ambayo huyu mtoto anayapata. Kwanza vile viungo vyake vitakuwa busy, kama labda viko soft soft vitakazana, vitakazana, vitakuwa vizuri, havitakuwa vile yani soft soft vile. Kama labda ni mtoto wa kiume umemnunulia mpira, anacheza na wenzake, utaona kwamba anakuwa active, hakai yani kama vile dondocha dondocha, anacheza, anafurahia, akili yake inakuwa vizuri, inakuwa yani iko yani inafanya kazi vizuri, manake imekuwa fresh, amecheza, ile kupiga kelele, ana shout na wenzake pale. Mwingine mara amemkanyaga mwenzake kwa bahati mbaya, analia, wanapeana pole pale. Kuna majukumu pia wakati wa kucheza wale watoto huwa wanapeana. Utasikia wewe kuwa baba, wewe kuwa mama, mimi ni mtoto, mimi ni dada, wewe nenda kachote maji, wewe lete kuni, wewe nenda dukani. Zinaitwa roles. Yaani wanapeana majukumu. Kuna wengine pale ni viongozi, wanapeana majukumu kuanzia pale pale katika mchezo wa kicheza. Utasikia kwamba wewe kuwa mwalimu, hemu sisi ni wanafunzi. Yaani wanacheza michezo ambayo wanapeana majukumu, wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wengine ni wagonjwa. Yaani wanapata fursa ya kufungua akili zao. Kwa hivyo usimbane yule mtoto pale nyumbani kuanzia asubuhi, umemwachilia channel ya Akili Kids kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi tena. Hata chakula unamletea pale pale. Akisikia haja kubwa ama haja ndogo pia hataki hata kwenda. Hata wengine wanasusua hapo hapo akiangalia tu katuni mpaka mwisho. Mtoto pia naye ana behave kama katuni, anakuwa kama dondosha. Sasa unashindwa huyu mtoto yani hapati jua, hachezi na wenzake, hachangamki, yuko pale pale. Kukija mgeni yuko pale pale, hakuna mgeni yuko pale pale, yuaumwa yuko pale pale, yani ni mzima yuko pale pale, yani mpaka unashindwa huyu mtoto ni wa aina gani.
Mwache mtoto aende acheze na wenzake. Akicheza na wenzake, nimeshakwambia kuna manufaa mengi ambayo mtoto anapata, na ni haki yake mtoto acheze. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe mtu mzima jiulize, wewe wacheza wewe? Ilishapitwa na wakati. Utapata ya kwamba yule mtoto akienda pale nje, akili yake kwanza inafunguka. Hata kama ameshinda asubuhi mpaka jioni akiangalia ama akiwatch cartoons pale, lazima itafika wakati atataka kwenda kwa wenzake, ile kelele kelele, kucheka cheka. Lakini sasa yeye umemwachia anacheka na cartoons tu kuanzia asubuhi, haipendezi. Mwachilie mtoto, mwachilie aende afungue roho yake, afungue akili, afungue mwili, afungue joints, yani vile viungo vyake vifunguke na mwili wake mzima. Utaona wanapanda juu, wanaparaga. Najua wewe utakuwa ukishinda ukipiga kelele, shuka, rudi huko, usiende, sijui nini, wacha, sijui regesha hapa. Lakini basi ile ndio furaha, ndio uzima wao. Manake kama mtoto anaumwa, subutu umuone akiparaga mti, umuone akicheza. Lakini ile kucheza kitu tu muhimu, manake wewe ni mzazi, wewe ni mlezi. Kuna michezo mingine ni hatari, lazima utaweza kumkanya. Hilo siwezi pinga, siwezi kukataa, wala hali na mjadala. Ukiona kwamba yule mtoto labda anachezea moto, lazima uweze kumkanya. Amepanda mahali kuna hatari, lazima uweze kumkanya. Lakini mimi kitu cha leo nilikuwa nakwambia kwamba wewe mzazi, wewe mlezi, hakikisha kwamba mtoto unampatia fursa acheze. Kumbuka tu anacheza wapi, anacheza na nani, anacheza masaa gani. Usije ukasema basi daa sita alituambia mtoto acheze, basi umemwacha kuanzia asubuhi hadi saa 8 za usiku, hujui kwa wapi, maanake uliambiwa acheze. Hapana, anacheza na wakati. Lakini pia ile kucheza, usimwachilie masaa mengi kwenye mchezo. Ukimwachilia masaa mengi kwa mchezo, pia ile akili yake itaimba sana mchezo, mambo mengine atakuwa anayasahau. Kwa hivyo mimi nakwambia mwache mtoto acheze, manake ni haki yake, na wewe pia uko na haki yako kama mtu mzima, usio eh? Ndio hivyo. Kwa hivyo siku hii ya leo nilikuwa nakuelezea tu ya kwamba mwache mtoto acheze. Kumbuka tu anacheza wapi na nani na saa ngapi. Kwa hivyo siku ya leo shikilia hapo hapo, tutazidi kufahamishana kupitia masafa yetu ya 106.2 JAC FM ambayo ndio nguzo ya jamii.